Baada ya kuwapadilisha hawa, sasa niliwaambia kwamba tutawapatia utume, na leo siku imefika. Bahati mbaya huyu mwenzetu Father Evodius hataweza kusikia upadre na kukaa nao kabla hajapewa utume kama wengine walivyoweza kukaa siku moja walau mmoja, mwingine wiki nzima. Sasa huyu moja kwa moja anapewa utume siku ya leo. Padre Ivan Rugabera atakwenda parokia ya Kishogo. Kwa hiyo tunakutuma parokia ya Kishogo kama paroko msaidizi. Padre Auxibius Rugarabamu inakutuma parokia ya Ishozi, paroko msaidizi na muhasibu wa shule ya Sacred Heart na Secondary School. Padre Evodius Timanywa nakutuma urudi huko Rubya Seminari, kazi nzuri uliyoifanya uende kuiendeleza, pamoja na kwamba utakuwa mlezi pale Rubya Seminari, utakuwa unasaidia siku za Jumapili, siku za sherehe na siku utakapokuwa unahitajika parokia ya Nshamba. Parokia ni kubwa, kwa hiyo inahitaji mapadri wakuwa wanasaidia mara kwa mara. Padre Verianus Rutatinzibwa, na wewe nakurudisha tena parokia seminari ya Rubya. Umefanya kazi nzuri huko, tunakurudisha huko, na pamoja na kuwa mlezi na mwalimu utasaidia parokia teule ya Iremera. Ina visiwa, kisiwa cha Mazinga inahitaji kwa kweli, kisiwa hicho kinahitaji kuhudumiwa na visiwa, na parokia ni kubwa kidogo. Kwa hiyo utakuwa kila Jumapili usipokuwa na majukumu pale seminarini unakwenda kwenye parokia hiyo teule ya Iremera. Kwa hiyo huo ni utume wa mapadri wetu wapya, mnaweza mkaenda kukaa. Kwa kuwa mapadri wapya wameingia, kwa hiyo tunakuwa na mabadiliko machache ya anwani.
Uhamisho.
Tumeanzisha parokia mpya ya parokia teule ya Kashai.
Naomba nishike mwenyewe hapa. Angalia kama Bluetooth amewasha ile mixer na kuconnect.
Pamoja na utume alionao wa kufundisha dini shuleni, wote mapadri wawili hao.
Naomba.
Kwa hiyo atakayekuwa paroko wa kwanza ni Padre Dennis Rwamugira na msaidizi wake atakuwa Padre Leonard Rutaiwa. Pamoja na majukumu ya kufundisha dini shuleni, mtakuwa mnasaidia utume huo. Parokia mpya ya Kianshenge anayeenda kuianzisha ni Padre Edison Mtembei na atasaidiwa na Padre Lucas Mlokozi kutoka parokia ya Kishuro. Kwa hiyo anapanda mlima kidogo, Padre Lucas, na Padre Edison ndiye atakuwa paroko wa parokia hiyo mpya ya Kianshenge. Pamoja na kwamba huyu amekaa muda kidogo kwenye parokia mpya, lakini kufuatana na kuona hitaji la jukumu tulionalo la shule yetu ya Ngarama, tunamuhamisha Padre Fortunatus Rutaiwa, anakwenda kuwa paroko na mkurugenzi wa sekondari ya Sekondari na primary school za Ngarama. Kwa hiyo paroko aliyopo sasa hivi ambaye alikuwa anaongoza shughuli hiyo, Padre Renovatus Mwesiga, huyo tunampeleka parokia teule ya Kimkunda. Sasa maparoko wasaidizi. Kwa kuwa Padre Edison ametoka parokia ya Ilemela, tunampeleka kule Padre Benedict Kweyamba, paroko msaidizi. Na parokia ya Rwamishenye tunamleta Padre Conrad Ruyabura, ameshafika, atakuwa paroko msaidizi. Na parokia ya Kimwani tunampeleka Padre Evodius Rugemaria ambaye alikuwa mwalimu na mlezi katika seminari ya Rubya, anakwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Kimwani. Na kule Ishozi kulikuwa na Padre Salvinus Kagugu, ndiye alikuwa anashughulikia shughuli anayeenda kuifanya Padre Auxibius. Kwa hiyo Padre Kagugu tunamuondoa na kumpeleka Rubya Parish kama paroko msaidizi, lakini atakuwa na shughuli nyeti atakayokuwa anafanya, atakuwa anafanya kama financial controller au mhasibu katika chuo cha Rubya Health Training Institute. Kwa hiyo atakuwa anashughulikia mambo ya fedha katika chuo hicho. Na kwa kuwa tumemuondoa Padre Benedict Kweyamba parokia ya Kazi, tunamleta Padre Wilbrod Ndiamkama katika parokia hiyo kama paroko msaidizi. Sasa katika taasisi zetu, Padre Alanus Kabobo anatoka parokia ya Kimwani anakwenda kuwa padre msaidizi au mwalimu msaidizi katika seminari yetu ya Rutabo, mwalimu na mlezi. Pia katika seminari ya Rubya tunamleta Padre Innocent Mwemezi ambaye atakuwa mwalimu na mlezi na chaplain wa Rubya Health Training Institute. Pia meona kwamba kuna padre ambaye tunamleta uaskofuni ni Padre Prudence Mjwauzi, atakuwa katibu wa askofu. Anachukua nafasi ya Padre Tryphon Rweyendera ambaye tunamtuma Roma kwa masomo zaidi. Na Rubya Seminari, kwa kuwa ameondoka Padre Prudence, tunampeleka Padre Renatus Rweyongeza, anaenda kuwa mwalimu na mlezi, General Spiritual Director wa seminari ya Rubya, kazi aliyoifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo hayo ndiyo mabadiliko ya anwani tulionayo, tunaomba myapokee. Yakija mengine tutawajulisha wakati mwafaka.